Niingie kwenye madangu ninayokusudia. Ndugu zanguni, nazungumzia al-iman, sifa tano za muumini wa kweli. Hizi sifa kama haumo, yani wewe una kibarua mbele ya Mwenyezi Mungu. Hizi sifa tano nazizisema, kama haumo kabisa hata chembe, wallahi una mtihani mbele ya Mwenyezi Mungu. Na bora wewe uonekane una mtihani kwa watu, ukose mtihani mbele ya nani? Sasa kuna baadhi ya binadamu wanafanya mambo kuwaridhisha binadamu wenzao, alafu anaona kwamba kwa nini sifanye mambo ya kumridhisha aliyoniumba? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Nazitaja sifa hizi tano, kila mmoja jikague, hivi katika hizi mimi nimo, na kama simo nataka niwe wapi? Allah subhanahu wa ta'ala sema katika surati Al-Anfal aya 2, surati Al-Anfal aya 2. Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Sifa ya kwanza, hakika waumini wa kweli anawatambua Mwenyezi Mungu ni wale ambao Mwenyezi Mungu akitajwa mbele ya waumini hao wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinajawa na hofu. Sifa ya kwanza, yani Mungu akitajwa mbele yako moyo wako unajawa na hofu. Kila mtu ajiulize hapo, wangapi unawaambia bwana hili unalofanya muogope Mungu, anasema unajifanya unajua jua, unaniambia nini? Wengi tumekuwa na viburi kama hivyo. Mtume wetu Muhammad, tumtakie mtume rehema, mtume wetu Muhammad, sauti ndogo, mtume wetu Muhammad alipomwambia Ibn Mas'ud amsomee Qur'ani, huyu ni sahaba mtume wetu Muhammad, alimwambia nisomee Qur'ani ya Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud akamwambia Rasulullah, nitakusomeaje Qur'ani hali ya kuwa hii Qur'ani imeteremshwa kwako na wewe ndio mwenyewe wa kutuambia? Mtume akasema la, nisomee mimi, ukinisomea nitafurahi. Akamsomea katika surati Nisa. Ibn Mas'ud anamsomea mtume wetu Muhammad pale Allah aliposema fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahid fafaddat aynahu rasulina Muhammad bidumu'i. Mtume machozi akamtoka baada ya kusomewa aya hii, ikimaanisha fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bi shahid, itakuwaje siku ya kiyama tutakapoleta kila umma na shahidi wao. Wajina bika ala haula'i shahid, na ya Muhammad, kabla hatujawaadhibu watu tutakuita uje mbele ya umma wako uwe ni shahidi, tukuulize yale yote aliyokuteremshia mwalimu wako Jibril, uwaambie hawa yalifika. Manake tushahidi, wama kunna muadhibina hatta nabatha ar-rasul, hatukuwa sisi wenye kuadhibu watu mpaka tuwatumie wajumbe kama hivi sisi tulivyosimama tunakupeni mawaidha, wengine hamtusikilizi. Sasa Mungu atasema tuishahidi, hatutoadhibu watu mpaka waje wafikishaji. Sasa ya Muhammad, wewe Jibril ndo alikuteremshia mambo mengi, uwaambie hawa yalifika. Mtume anakumbuka siku hiyo, machozi anatilika, anamwambia sahaba, hasbuk, nyamaza, usirudie tena, maana nikumbusha mbali. Ikiwa mtume wa Allah anasomewa mambo ya Mwenyezi Mungu analia kwamba atakuja mbele ya umma wake, Mungu amwambie bana, hawa ndio umma wako ya Muhammad. Sasa leo ni siku ya adhabu, imma fi nar au fi janna. Kuna ambao katika hawa wanaingia peponi au motoni. Sasa kabla ya adhabu na moto, wakati huo Allah anasema hivyo, moto unapiga kelele, ya ilahi aljui, Mwenyezi Mungu, mimi na njaa, siku naniumba mimi uliniambia nitakuja kushiba. Sasa naona wale watu wangu wa kunishibisha na waona hao. Yani moto unapiga kelele baada ya kutuona sisi, unafurahi kwamba jamaa umekuja. Moto unalia unasema mimi na njaa, tangu unaniumba sijawahi kula. Ukana ilahi umeniahidi kula kwangu ni kuona hawa, naona hawa ni watu wangu wamekuja. Allah atawaambia moto, nyamaza moto, usipige kelele, tulia, watakuja, si wote hawa mpaka tuwapige mahesabu. Mtume anakumbusha siku hiyo, anahuzunika. Leo ni nani ukimsomewa aya ndio kwanza hataki kabisa, bora muimbie nyimbo za singeli, bora mwambie kabisa hakuna kulala, hakuna kula, Bumacho ametoa basi sio yeye. Na kuna wengine kulala kwao mpaka analazwa na wimbo fulani wa maajabu ajabu, kamata pale, achia pale, weka pale, nenda hapa, yani mpaka inafika mahali nyimbo hazina tafsiri, basi hizo ndio zinamlaza mtu, anajikuta yuko fofofo, maskini Mungu, mguu uko juu, hajavua nguo, simu foni ziko kichwani, kachanganyikiwa. Baada ya kulala anasoma Qur'ani, anaomba dua, Allahumma bika ahya wa bika amutu, kwamba ilahi kwako na kuwa hai na kwako na kufa. Maana yake sisi tunapolala kila siku roho zetu zinafanyaje? Zinachukuliwa. Na ndio maana tukiamka mtume anasema omba dua, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi. Maana roho ilikuwa imelala, sasa roho zimechukuliwa. Na ndio maana Allah anasema kuna ambao roho zikukusanya zikienda kwao zinaziwiliwa. Mungu anasema huyu Huyu roho yake tena isirudi kwenye kiwiliwili, huyu ndo kwa heri. Ndio maana vifo vingi mtakuja kuona mnakuwa madaktari wengi katika mahospitali mtakokuwa mnafanya kazi, wengi wanakufa usiku. Fuatilia vifo vingi vinatokea usiku. Utakuta mtu kafa saa 8 ya usiku, saa 9. Allah ndo kapanga huyu roho yake isirudishwe. Na hiyo hali itatukuta wote tunaendelea kula chapati za maji, tumejisahau, hatuswali. Sisi tunaona tu tamurru bina al-ayyam taktara, masiku yanatopita mfululizo tunahesabu. Fakanat dhahabuhunna lahu dhahab, kuondoka kwa hayo masiku na sisi ndio tunaondoka. Wewe unahesabu leo Jumapili, Jumatatu, kuna yaumun laka wa yaumun alaik. Kuna siku ikija ni yako haikuachi. Kuna Jumapili kuhesabu, basi ikija wewe haikuachi na wewe nakukomba. Mwenyezi Mungu atufanyie khairi inshallah. Wewe endelea kuhesabu masiku tu, leo Jumatano, kesho kutwa Alhamisi, Ijumaa. Kuna Ijumaa ikija hiyo ndugu yangu ni ya kwako tu, haikuachi. Lazima iwe qalu uwekwe kaburini. Kwa hiyo ikiwa unataka kuwa na imani, hakikisha Mwenyezi Mungu akitajwa mbele yako, moyo ujawe na hofu, ujue la, huyu ndio Allah aliyoniumba mimi. Kwa kumhofu Allah, nizungumze kisa hiki cha vijana watatu walioingia pangoni wakiwa wameenda katika habari za dawa, wamepumzika pahala, mwisho jiwe kubwa hawakujua limetoka wapi, maskini Mungu, likaja kuziba pahala ambapo ilikuwa wao baada ya kuamka watoke waondoke. Lilipoziba jiwe hilo, mmoja wao akasimama akasema, jameni, mnaona hili jiwe hili? Hili jiwe na imani kwa ajili ya Allah litaondoka lenyewe. Wenzake wanatetemeka, wanapata na wahaka kwamba bana ndio tunakufa hivyo. Akasema la, hili jiwe litaondoka lenyewe. Huyo kijana akasema, kuna maneno nitayasema mimi, mtaona kama hili jiwe halitaondoka. Wakamweleza wenzake, neno gani utasema? Asema kila mmoja jikague hapa katika maisha yake mpaka anafikia umri huu, ni lipi alilifanya kwa ajili ya kumhofu Allah. Atakayesema kwa dhati, basi jiwe mtaona linasogea lenyewe. Wale wenzake akamwambia, anza kwanza wewe, anza wewe mwenyewe, jikague mambo gani ulifanya kumridhisha Mungu atuepushe katika adhabu hii. Yule kijana akasema, naam, nisikilizeni na naongea na Allah naniona, kwa sababu Allah anasema watu wakiwa watatu, yeye ni wangapi? Wanne. Mkiwa wanne, yeye Allah ni wangapi? Allah ameahidi ndani ya Qur'ani. Usikae pahala unamteta mtu, bwana nakwambia yule ndio kaisha, wewe ukajifanya mko wawili tu. Allah naye anasikiliza, jamaa na vinanongona hatari. Allah tuepushe na hilo, kwa sababu kuna watu tunafani hizo. Tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sasa huyu bwana akasema, ya Ilahi, katika maisha niliyokuwa naishi ulinipa utajiri, nilikuwa na fedha, na ajiri watu, natuma watu, wewe nenda kule, peleka kule, kazi ni kuajiri watu na watu wanafanya kazi, lakini wallahi nilipata mtihani ya Ilahi. Huyo kijana anazungumza, nilipata mtihani baada ya kuwapa mshahara wale vijana wangu, hali kazidi kuwa mbaya mbaya mpaka nikaishiwa. Akatokea kijana mmoja kasahau, ye kasahau katika ile sadaka yake, nikajikuta mimi nimeiweka pahala, wale wengine wakaondoka na ye mwenyewe akaondoka. Basi nikaona nikumbuke ile sadaka yule kijana aliyosahau ambaye hakupewa haki yake, basi nilichukua ile haki nikaizungusha, nikawa na utajiri mara mbili ya ilahi kuliko nilivyokuwa. Nikawa namiliki mambo chungu mzima. Ghafla yule kijana akajitokeza, bwana kuna kamshahara nisahau. Halafu na mimi ya ilahi nikatazama, nikaona mali zote nilizokuwa nazo zimetokana na mshahara yule aliyosahau. Nikaona ili nisikudhurumu ya ilahi, nisifanye dhulma, nisipate mtihani mbele yako siku ya kiyama. Mimi nikaona yule kijana mwambie, kile unachokiona hapa kusanya uondoke uniache kama nilivyo. Na kweli yule kijana ya ilahi alikusanya mpaka nikabaki kama nilivyokuwa mwanzo. Kama niliyafanya haya kwa kutaka radhi zako ya ilahi, naomba hili jiwe lisogee tupite. Na kama umekusudia sisi ndo kufa kwetu ya ilahi ni wewe. Amemaliza kuzungumza maneno haya tu, jiwe likasogea huo. Yule kijana akasema, mmeona habari hizi? Wote wakashangaa. Hakuna aliyolisogeza. Hakuna aliyolisogeza, lenyewe tunasogea. Maana aliyasema kwa yakini na aliyafanya kwa kutaka radhi za nani? Akakaa chini kajiinamia, anawaambia wenzake, haya na nyinyi jikagueni, nani kafanya mambo ya kheri? Na hapa ndipo nataka tujifunze. Ukiona hata katika maisha mambo yako hayaendi, kuna jambo uliwahi kujiziwia kwa kumhofu Allah, tawakali na hilo. Swali la mbili usiku, ya Ilahi, kuna siku mimi nilikuwa nifanye maovu kwa ajili ya kukufanya wewe, kukuudhi wewe, nikaamua kuacha. Kuna jambo langu haliendi, kama niliacha hilo kutaka radhi zako, mimi kazi sipati, mambo hayaendi. Kama ni mchumba sasa sipati hata kunioa, hata kuniuliza dada vipi mambo, hakuna. Sasa kwa zahama hiyo Ilahi naomba, si mnanielewa jamani? Na wewe tena ambaye hujaoa nawe sema hivyo. Akatokea kijana mmoja naye akasema, na mimi ninalo. Ehe, lipi? Akaanza, Ilahi, kama mnavyojua si vijana, mimi ni sharubaro, barobaro. Nikisema barobaro wanaita handsome kwa sasa hivi katika kupita pita mitaani. Kuna binti moja nilimpenda, Kila nikimwambia hanielewi, najaribu kutoa fedha. Kama unavyojua vijana sasa hivi akimpenda binti lazima ukawa anampa 10,000 bwana, hiyo ya soda. Soda yenyewe haiuzwi 10,000, ni shilingi 500 tu 600. Lakini kijana yule binti kaanza kuchanganyikiwa, nampa chips za mayai nini mambo, mpaka tukakubaliana tukaenda pahala ya Ilahi. Huyo mtu anamtamkia Mwenyezi Mungu ila wasaidie na ile zahma. Tumefika pahala, yule binti akasema, sasa nadhani hapa watu hatuoni, funga funga madirisha, mavioo nini, watu wote hapa situone. Basi yule kijana akaendelea kuhangaika kuziba mapazia, milango anafunga. Kila akirudi kwa yule binti ili wamwashe Mwenyezi Mungu, yule binti anasema bado mimi naona kuna watu bado wanatuona. Kazana kazana kufunga milango. Kaendelea tu kufunga milango, mwisho kijana akasema bwana usinzingue, kama unavyoona vijana sasa hivi, usinzingue bwana, muda wote mimi nazunguka zunguka tu milango, nishafunga. Yule binti akasema sasa kama umefunga milango yote, bado mlango huu mmoja tu, kama umeufunga huo basi wewe utakuja hapa. Bahati nzuri yule binti akasema mlango wa Mwenyezi Mungu umeufunga huo, mlango wa Allah kama umeufunga, si milango yote tumeziba na madirisha, sasa mlango wa Allah umeufunga. Yule kijana alivyosikia mlango wa Allah akajua hii tena hatari, akavaa haraka haraka na kukimbia. Yule binti akabaki tu naye anacheka, anasema huyu bwana sasa mlango wa Allah hakuweza kufunga. Sasa huyu kijana akasema ya Ilahi, kama nilifanya hili kwa kutaka radhi zako, naomba mlango usogee ya Ilahi, hii jiwe lisogee. Na kweli jiwe likasogea, lakini pale ambapo hawezi kutoka wote. Wako wangapi hao? Hizi ni ibada nzito nzito. Sisi wote wa sasa hivi vijana wa kidaktari, sisi tunanyoza kibongo flavor, ibada hii hatuziwezi. Huu ni muda mtu akiwa na milioni 5 anataka wewe shilingi 500 kunyang'anya, jiongezee yeye, hataki akupe wewe. Ndio zama tulizo nazo. Hizi ni zama binti akimuita kijana, kijana njoo. Yule kijana baada ya kusema huyu binti mbona sikumjui, ndio kwanza anasema alhamdulillah, nyota imeniangazia. Nyota imekuangazia wewe. Hujui hata anayekuita ni nani, wewe unakubali kubali tu nyota. Ndio vijana wengi walivyo. Akitwa pahala na binti kwenye kichaka ndio kwanza nuru imenijia, nuru. Nuru gani balaa unatafuta wewe? Sasa akatokea mtu wa mwisho akasema, ilahi, mimi niliishi katika dunia nikabahatika ndugu zangu wote wakafa, nikabaki na wazazi hawa vikongwe. Tena hawa vikongwe hawana la kufanya isipokuwa mimi kila siku wakilala nakaa na maziwa hivi nimesimama, yani na maziwa ya kunywa. Nikisema maziwa mnielewe Kiswahili hicho. Yani maziwa yako kwenye chupa, nimesimama mpaka wanaamka na waogesha, nafanya hili kwa kutaka radhi zako. Na hii ni ibada ambayo wengi wazazi wao wakizeeka sana hukaa wanaomba Mungu, hebu wafe haraka, kama haka kanyumba kenyewe tuanze kukalisi mapema. Yani wengi ndio hivyo. Mungu atuepushe na akili mbovu, sema inshallah. Usimwambie mzazi wako afe haraka wewe ubaki una enjoy. La, na wewe hali itakukuta. Yule kijana akasema kama nilifanya haya kwa kutaka radhi zako, jiwe wallahi likaondoka lenyewe, hawakuligusa. Hii ni ibada moja kubwa. Hawa ni wale ambao wakitajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinajawa na nini? Zinajawa na nini? Leo kila mmoja jitazame, moyo na hofu ndio kwanza. Ukimtusi mwenzako nafsi nakwambia na bado hii dogo tungemkazania. Wallahi Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa hilo. Sifa ya pili ya muumini wa kweli, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imana. Muumini wa kweli ukimsomea aya za Mungu imani nazidi. Wallahi anajua hadha min indillah, haya ni maneno ya Allah, hakuna kingine. Na mwingine ukimsomea aya ndo anaanza, huyu ustadhi, hizi aya, hii aya yenyewe ipo? Yaani anajiuliza hii aya ndo yenyewe au nini? Hajui kama ni maneno ya Allah, anaona kama vile una rapu tu mbele yake. Na mwingine anaona keo. Kuna mwingine hivi ninavyotoa mawaidha ni bora ungeweka mziki pale, kichwa kikaa kina ubongo unakorogeka kama vile yani ubongo umekorogeka kama vile uji wa Blue Band vile. Kama uji umetia na Blue Band, yani ndo anafurahi sana. Hataki na ukiona siku naambiwa mambo ya Mungu, akili zako hazipendi, anayezungumza hutaki kumsikiliza. Ndugu yangu na shetani, hal nunabikum ala man tanazalu alayhi shayatin. Mungu anasema tukujulisheni wale ambao mashetani walishafanya vichwa vyao kama ndo majumba. Tanazalu shayatina ala kulli afakin athim. Kila watu wazushi wazushi. Yani wewe kama ni mzushi mzushi unamwanzishia mwenzako balaa nini? Wewe tayari kichwani kwako kisha kuwa na shetani, hupendi mazuri. Na hawa ndio tuliokuwa wengi. Na ndio maana wengi wanasoma, mnaweza kusoma ukiwa mnafiki ukisoma kazi hupati. Na kama ukipata huko ofisini napo unakosa kabisa nuru. Wallahi nakuelezeni haya, atakayesikiliza anapata faida. Ukitaka ufanikiwe, ondosha ujinga ujinga kwenye kichwa kuhusudi wenzako. Kaa na moyo tu laini. Utakuta unapata kazi, mambo watu wanakushangaa shangaa tu. Huyu naye kazidi, si dua zenyewe zinatoka kwa kwao nini? Hakuna vadua, moyo wako umekaa mwepesi. Hamtakii balaa mwenzake. Basi ukishaona wewe ukipewa mawaidha hutaki. Unataka mtu akwambie nini? Kala shetani, kasema shetani ndio ufurahi. Mtu akwambia Mungu kasema ndio ushikilie hapo hapo, ikasemaje?
Sasa mwingine ukimwambia Mungu asema ndo anaona. Kwa hiyo kuna wengine hapa mpaka sasa hivi wanaona huyu sheikh sasa lunch time itakuwa saa ngapi? Kama naongea sana hivi. Hii lunch time yenyewe itakuwa muda gani? Mara mwingine hapa kisha kuja na pilipili na ndizi kajiwekea mfukoni mapema. Maana kuna watu kwenye shughuli huwa hawataki kuchelewesha cheleweshwa. Wao wana ndizi zao na pilipili kaweka hapa, nasubiri tu majambo yaende aanze kudandia. Hatuendi hivyo. Tufahamishane mambo ya Allah, kuna faida ndani yake. Mtume wetu Muhammad anasema qiwamu dunia arbaa, nguzo ya dunia, yani kitu ambacho kimesimamisha dunia mpaka iwe hapa ilipo ni mambo manne. Yani maneno ya Mtume Muhammad anasema bi ilmu ulama, ni kwa ilmu ya wanazuoni, wa bil adl al umra, na kwa uadilifu wale watawala, viongozi, rais na wengineo, wa bisakhawati al-ghniya, na kule kutoa kwa matajiri, wa bidua al-fuqara, na dua mafakiri. Hivyo nguzo nne ndio zimesimamisha dunia mpaka mimi na wewe hapa tunazungumza, amani ipo. Kwa sababu anasema Mtume Muhammad, laula bi ilmi al-ulama lakana an-nasu jahilun au la halaku an-nas, isingekuwa ni elimu ya wanazuoni kuambia hili halifai, Mungu yupo nini, basi watu wengi wangeangamia. Walaula bil adl umra, na isingekuwa uadilifu wa watawala, rais na wengineo, la akala ba'dhum ala ba'd, tungekuwa tunatafunana sisi kwa sisi kama mnavyoona kwenye pori huko. Huko kwenye pori hakuna mahakama ya swala akiliwa, kuna sehemu kuna mashtaka ipo hiyo. Kuna sehemu swala akiliwa huko, kuna sehemu yanapelekwa mahakama. Ndio maana unakuta porini huko simba ni kulalua tu wanyama anakula, wala hakuna kesi. Sasa isingekuwa uadilifu wa viongozi wa dunia namna inavyokwenda, ingawa nchi zingine hazina uadilifu, tungekuwa hapa ni kuumizana tu na hakuna polisi wa kuja kutukamata. Walaula bisakhawati al-aghniya, isingekuwa kule kutoa sadaka kama tajiri, kuwapa marofa, la halaku almasakin, masakini wote wangeangamia kwa sababu hawasingekuwa na msaada. Na Mtume anasema isingekuwa sadua hao maskini baada ya kupewa wanashukuru, watu wangekuwa katika hali mbaya. Mambo manne: elimu ya wanazuoni, kukawa na wawadhia watu, acheni hivyo jamani, haifai, haipendezi. Ndio unaona amani ipo. Viongozi wameweka masharti, mapolisi wanakaa wanafanya hayo, ndio wamesababisha, na kule kutoka kwa matajiri na kuombewa dua, hivyo vinasaidia dunia. Sasa leo imefika pahala mtu kimsomea aya hafurahi kabisa, bora mwambie nyimbo zingine kabisa. Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa hilo inshallah. Jambo la tatu, kama unaambiwa mambo ya Mungu hupendi, imani huna wewe. Jambo la nne, wa ala rabbihim yatawakkalun. Jambo la tatu, uishi duniani kwa kumtegemea nani? Kuna mtu mwingine habari za kumtegemea Allah hana. Ana kauli kwamba ukibebwa lazima ujibebe. Sisi tunaelewana? Ukibebwa lazima, kauli hii mnaijua? Ukibebwa lazima ujibebe, mnajua kauli hii? Kuna watu mambo yao hayaendi mpaka waende kwenye ungekelewa hapo ungesaulika sasa hivi. Mnajua hayo? Jamani, mnajua? Hamyajui. Haya mambo nikisema hivi si mnajua? Yaani mtu anachukua chupa anaichezesha hivi. Akigeuza hivi, alikuwa kuisha sasa unaitwa nani? Mimi na kijiko. Sasa hivi ulikuwa unaondoka. Maana yake hii balaa hii. Sasa kuna watu haya mambo ndo wanaendekeza sana kuliko kumtegemea nani? Na kuna njia anasema hivi ndio fani zao, anasema sheka niona, sijakuona ndugu yangu, tunakumbushana. Tuishi kumtegemea nani? Mwenyezi Mungu anasema anta turidu wa anna uridu. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, anta turidu wa anna uridu. Wewe unataka nikutekelezee mambo yako, wa ana uridu, na mimi nataka. In salimtani fima uridu ukafiuka fima turid. Ukijisalimisha kwa yale ninayotaka mimi, nami nitakutosheleza. Lakini kijikuta wewe hutaki, atabiutuka fima turid, nitakuchosha. Ndio maana utakuta leo mtu ni tajiri, lakini mpaka ile ladha ya utajiri hana. Yaani mtu anakwenda, moyo unakwenda tu kiwalawalo. Mtu anajenga nyumba kwa fedha za mkataba, mwisho analala chooni. Kuna baadhi ya matajiri mpaka leo wanalala chooni. Mambo haya yapo. Yaani ana mali lakini ikifika usiku na kagodoro kama kamwizi anakimbia chooni. Sasa unajiuliza bwana, hela zako kinachomlaza chooni nini? Kumbe kapata ile hela kighafla tu, yani manake yeye ajisummarize katika dunia, hakumtegemea nani? Waman arada alhayata ad-dunya nutiha, Mungu anasema anayetaka uhai wa dunia tutampa, wama lahu fil akhirati min nasib, akhira kija hana kitu, ni finari jahannam khalidina fiha abada. Ukiwa unamtegemea Mungu, wewe ni katika sifa ya waumini wa kweli. Jambo la nne, walladhina yuqimuna sala, kama unasimamisha swala, unasikia dhana Allahu akbar Allahu akbar, unajua kabisa hapa Allah katuita hapa. Sasa kuna mmoja akisikia dhana ndo kwanza ongeza redio, sitaki vya dhana dhana, mambo gani hayo? Ukiwa unaswali wewe ni muumini wa kweli. Mtume anasema idha raaitumur rajuli ya'tadu almasajida fashhadu bil iman, utakapoona mtu ameuzoea msikiti kila siku anaswali, mshuhudie huyo ana imani. Mtu asiyokuwa na imani haingii msikitini.
Na Allah ameapa fawailu lilmusallin, ole wao wale wanaofanya ibada, alladhina hum salatihim sahun, wanafanya ibada lakini kwa uzi katikati, anaswali dhuhuri mara alasiri. Mimi mwenyewe naona kama ziko vizuri, yani naona kama vile Mungu atampa msamaha. Ikiwa Nabii Yunus yuko jerani anaswali, Nabii Yaqub, Nabii Ayub ameugua miaka 18, mwili mzima umetoa mafindo findo, lakini haachi kumdhukuru Allah. Wewe ni mzima, unaacha kumsujudia Allah, unatafuta nini? Kiburi hichi. Asioswali na balaa. Na ndio maana Mtume anasema mtu asioswali, hatukiona mbwa anataka maji kunywa, halafu na binadamu haji asioswali, bora maji hayo mpe nini? Mpe mbwa, kwa sababu ni kiumbe wa Allah. Maana asioswali hana thamani. Sina maana kwamba msioswali kwamba hamna maana, mna akili nyingi, lakini ndio tunazungumza katika hili. Kwa kuna mwingine sasa, sheikh kaanza, mimi si swali sasa, kwa hiyo mimi sina akili, mbona nazo nyingi? Unazo ndugu yangu, lakini sasa huo ni ubwege kama uswali. Inakuwa kwaje aliyekuumba wewe hutaki kumshukuru? Na Allah anasema la in shakartum la azlannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni, wala in kafartum inna adhabi shadid, mkinikufuru adhabu yangu ni kali. Leo watu wengi hatuna shukura. Sifa ya nne, mtu asimamishe swala. Ukiswali wewe ni mtu wa kheri. Atariku swala mal'un, mwenye kuacha swala kalaaniwa. Wa ala ghairi alislam yamutu, na ukifa wewe unakufa si Muislamu. Utazikwa kweli, watu watakuelekeza kibra, utaswaliwa, ndugu watakuja, dua zitaombwa, lakini ukishangizwa kaburini tu sura yako inageuzwa, unaelekezwa pahala alipoelekezwa Firauni na wakina Hamana. Unaambia wewe miaka yote ulikuwa huswali, leo umezikwa, eti uelekezwa kibra, uelekezwa na watu waliokuwa wanamsujudia Allah. La, wewe utaelekea huku, sura yako ghafla inageuzwa kaburini na kuwa ya nguruwe. Mwenyezi Mungu atuepushe hili inshallah. Wasioswali wote baada ya kuingizwa kaburini sura zao zinageuzwa, zinakuwa za nguruwe. Alikuwa na sura nzuri, nyusi nzuri, nywele mashallah, lakini akifika huko zinakuwa nyingi hizo. Nikifanya hivyo mnanielewa? Huu ndio uliaji wa nguruwe huo. Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah. Na sifa ya tano, wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yunfiquna mimma razaqnahum, wale wanaotoa kwa vile walivyoruzukiwa. Mungu akikupa afya kama nyie mkishakuwa madaktari, siku anakuja shekhe, mama samahani dokta, maana baadaye si mnakuwa madokta bingwa, mwingine nesi mkubwa mkubwa pale, umeshakuwa na vyeo, umewekwa kwenye kitengo, anakuja shekhe, mama samahani, tuna mchango msikitini huko bati mbili. Sasa shekhe imeanza nini? Wewe angalia tunapokea shilingi ngapi hapo? 300,000, 300,000 toa shilingi 80 bati mbili. Kwa ajili ya Allah. Unatoa tu bila kujadili. Kwa sababu mpaka unafika hapo hukumbuki ulikotoka. Tunasema haya kwa sababu watu wengi tunawaendea. Mtu anakutazama kisha kuwa na kanzu, na sisi wengine tulishachukuliwa na watu wa simple simple. Ukitaka kujua dunia imekwisha, Mtume wetu Muhammad anasema kumalizia, idha usiba qaumi fi akhlaqihim, watu watakapopatwa na mmomonyoko wa maadili kama mnavyoona sasa hivi mmomonyoko wa maadili mkubwa sana, fa aqima alaihim mutamal wa awila, watu waanze kukaliwa matanga. Yani sasa hivi kila nyumba inabidi watu wanakusanyika, wanakwenda pale kama kuna msiba. Maana sasa hivi hamna kheri, watu hawaswali, watu wamependa. Leo ingekuwa ni msanii kasimama hapa, anaanza tu nyimbo za ovyo ovyo, yo yo, anawafanya hivi vidole, akishusha hivi watu wanachanganyikiwa, akipandisha milioni 3 zinapatikana, akifanya hivi, halafu wimbo wa mwisho, angalia kule, angalia hapa, angalia kule, yani ndio wimbo wake hivyo, na watu anachanganyikiwa, anahisi maana Ibilisi anamwambia hivyo hivyo, mfuateni huyo. Kwa sababu gani? Nyimbo za sasa hivi mtu anaimba nyimbo za kutukana watu anapewa tuzo. Jamani, hamuyaoni haya? Hakuna wimbo wa maadili sasa hivi katika wasanii, lakini hao hao ndio wanapendwa. Ndio akipita mahali mtu yuko risasi pika chakula akaana mwangalia Diamond anafuta macho. Nyimbo anazoziomba mpaka leo hajafunga ndoa, wewe unazidi kumshangilia, unatafuta nini? Lakini leo akija mtu mbele yako, qala Allah Taala, mashendo wale wale. Ndio wale wale. Sasa wale wale na wewe wa wapi sasa? Inna lillahi, msiba mkubwa sana. Idha usiba qaum fi akhlaqihim, watu watakapopatwa na mmomonyoko wa maadili, fa aqima alaihim mutamal wa awila, watu wakaliwa matanga. Zama za Mtume ilikuwa hakuswali, watu wanakusanyika kwako kama kuna msiba, na wewe ushangae, bwana vipi? Siku tatu hatukuone msikitini. Leo mkikaa watu 10 mnamwendea mtu, bwana leo unaona huswali, ataanza na nyie umbea sana nyie. Kumbe mtu mnamfuata kuna msiba. Na leo sasa hivi kuna mtihani. Kaifa yastaqiru dhillu idha kana al'ud awaj, kivuli cha mtu kinaweza kunyokaje ikiwa kijiti chenyewe kimepinda? Tumeshapinda sana. Nimalizie, ummati Muhammad ndio umma bora katika umma zote, kuntum khairu umma, lakini hakuna umma umefanya maovu kama ummati Muhammad. Sisi tuna mambo ya kumweleza Mwenyezi Mungu, wallahi Allah na hasira na sisi. Leo mnafuatilia huko Marekani, huko nchi za Ulaya huko kunatokea moto wa maajabu ajabu, joto limejidi mpaka wazungu wote sasa hivi wanashinda kwenye mabichi. Hamfuatilii hilo? Hamliangalii kwa mitandao hiyo? Hamnaangalia mengine? Fuatilia huko Ulaya, lile baridi lilokuwa kule limehamia huku, sasa kule imekuwa joto.
Mambo yamekuwa mazito, dunia imekuwa si vile mnavyotarajia. Allah mwenyewe ni dhu quwwatil matin, ana nguvu na ana mambo mengi, anatusubiri atuulize. Mmekuwa mabora, watu hamswali, hamfungi. Imefika mahali watu hawafungi, kisa wameridhika na dunia. Na sisi tunafanya kazi ya dini ndio tunaonekana kabisa watu wa nyuma, yani watu ambao tokwe. Ndio maana sasa hivi ndani ya nyumba yako ukionekana una TV ya kichogo unaonekana wewe bado akili hazijakaa sawa. Kwa sababu nyumba nyingi sasa hivi zina ma TV ya flat. Kwa hiyo inaonekana TV ya, yani unaonekana mtu ambaye kumbe sivyo. Mimi nazungumza haya kwa huzuni. Na huzuni, mabinti wa Kiislamu, ifike mahali muupende Uislamu wenu. Na haya ndio hata rais alikuwa anazungumza kila siku. Kila mtu ashike ile imani aliyokuwa nayo na aipende na mtii Allah. Hapa duniani hata la fadla ala al-arabi wal ajam, hakuna aliyo bora juu ya Mwarabu au mtu mweusi. Illa bitaqwa, isipokuwa ni nini? Ucha Mungu tu. Mtume kamaliza. Yani we hata kama iweje, Allah anaangalia ha huna ataqwa, ha huna yani ucha Mungu uko hapa. Kama hapa ni pabovu, Mungu hamwangalii mja kwa kuangalia umbo lake, uhensamu wake. Allah anaangalia ndani ya moyo kuna nini. Kuna watu, Bilal ibn Rabah, nimalizie kisa hiki. Bilal ibn Rabah yeye alikuwa katika muadhini. Siku moja Mtume amemteua au ni muadhini katika msikiti wa Mtume wetu Muhammad. Lakini kafika mahali Bilali, imefika saa 6 tu ametokea wengine wakasema haiwezekani Bilali bwana, yeye ndio aadhini. Wakaanzisha adhana, Allahu Akbar, mpaka swali imeswaliwa. Baada ya kuswali Jibril alitemka pale, anamwambia Muhammad, alam tusalli? Muhammad, leo hamjaswali. Leo hamjaswali ya Muhammad. Akasema hapana. Akasema la. Kwa sababu gani? Allah kubariki inshallah, Allah kuzidishie, Allah kuzidishie, Allah kupe khairi inshallah, Allah kubariki inshallah. Sheikh anayezungumza inaonekana amemfika inshallah. Na ndio maana akatoa zawadi hapa ya 20,000. Kwa sababu anajua kinachozungumzwa kina faida gani. Bilal anasema ya Muhammad, mimi sijaadhini leo. Yani wamemaliza kuswali, Jibril anatoka kutoka mbingu ya saba anakuja pale alipo Mtume Muhammad. Baada ya kutoa salamu anasema Jibril, alam tuswali, leo hamjaswali? Mtume anachanganyikiwa katika maisha yake, hajawahi kuambia jambo kama hilo. Mtume anasema kumetokea nini mpaka Jibril aje azungumze kwamba hatujaswali? Akaona ngoja rudi kwa Bilal. Ya Bilal, nani aliyoadhini leo? Akasema Muhammad, mimi sikuadhini. Kwa nini? Mimi wananiita Ghurabul Aswad, kunguru mweusi. Yani sifai, maana yake hata kuweza kushika maiki hii au kukaa pahala nitoe mnada kwa ajili ya Allah. Mtume akakasirika, akasema unaona Bilal? Bilal anasema, huyu Jibril anasema leo malaika kule mpaka anavyozungumza wamesimama tu wanasubiri adhana, hawajaswali. Mbinguni kuna msikiti unaitwa Baitul Maamur. Msikiti wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, unaitwa Baitul, tuseme Baitul Maamur. Sasa mbona makundi yote ya madisco tunajua majina, hata nyumba ya Mwenyezi Mungu ya malaika hatuijui? Mtihani mkubwa huo. Baitul Maamur, tuseme Baitul Maamur. Huu ni msikiti wa Mwenyezi Mungu uko mbinguni, ndio unaoswaliwa malaika. Kila siku wanaingia malaika 70,000. Yaani kuna malaika wengine wanazungumza hivi, wako rukuu. Wanaomba dua, subhana rabbil a'la bihamdi subhana. Hawainuki hao mpaka siku ya kiyama. Kuna wengine wako hapa rukuu, wengine sijida, wengine wako itidali, wakimuomba Allah. Ndio maana siku tunaumbwa malaika walikumpenda sana, akasema Mungu, hao unaomba wa nini tena hawa? Maana hawatakukumbuka wewe, bora hata sisi kila siku tunafanya kazi hii. Mungu akasema hapana, mimi najua kuna wengine watakuwa wema hawa. Na ndio maana mja akitubia kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaita malaika, nyinyi mliokuwa mnasema hawa nisiwaumbe, hawa wasiingie duniani, mbona kuna huyu tumemalizana kesi, alikuwa na maovu mengi, sasa hivi kajirekebisha, amekuwa mtu mwema. Allah anajifakhiri. Ndio maana mja akionekana amebadilika, Mungu naye anafurahi. Lakini wengi hatutaki kuachana vimbwanga vyetu, muda wote tunakufa hali ile ile. Ndio maana mtu ukimwambia sema la ilaha illallah wakati anaondoka duniani hayasemi. Anachokumbuka anakumbuka miziki, mabalaa alikuwa anaenda kwa bichi tu, hakuna kingine. Na mtu kabla hujafa lazima uletewe picha ya mambo yote uliyofanywa. Malaika wanakuja wanakuambia lakad kunta fi ghaflati min hadha fakashafna ghida'aka fabasaruka al-yawma hadid. Wewe mwanadamu baada ya kuishi duniani ulighafilika kwamba hakuna kufa. Sasa fakashafna ghida'ak fabasaruka al-yawma hadid. Leo macho yako tunataka yajionee yenyewe, uone vitu ambavyo ulifanya mpaka huko unakofikia. Ndio utaona mtu anayetaka kufa, nyie mtakuja kuyaona haya. Si mko hospitali huko? Kile ukimsogeza mtu unamwelekeza dawa, unaona tu juu unamweka analia. Jiulize yale machozi nani anampiga? Kwa sababu kuna vitu anaona, anaambiwa angalia hapa mambo yote uliyofanya haya. Angalia hapa namna ulivyokuwa unachukua wake za watu. Angalia huyu kijana huyu. Umeshaolewa lakini unazidi kusema mimi sijaolewa. Angalia balaa hizi. Unazidi kujirahisisha tu, wewe ni mke wa mtu. Angalia mambo yako haya. Mwisho unahuzunika, huna msaada.
Malaika wanaanza kuja, bwana mimi ndio nilikuwa nasababisha riziki zako, Allah kanifanye mimi nitafute riziki zako, lakini leo naona milango imefungwa. Hii ni ishara kwamba wewe bwana si wa kuishi duniani, nakuaga. Viumbe wengi wanakuja kukuaga wallahi. Mwisho unaambiwa sasa, baada yote hayo uliyofanya, Mtume anasema sauti anayepiga kelele, anayepiga mtu ambaye anapeleka makaburini, tungeisikia wote, tungefanyaje? Sheikh Mrisho hapo, Sheikh Kapalatu, tungefanyaje? Tungefanyaje wote? Tungekufa. Hebu jiulize, hizi radu zinazopigwa hapa watu hawafi, lakini Mtume anasema laiti sauti anayepiga kelele mtu anayepeleka makaburini tungeisikia wote, tungekufa. Jiulize ni sauti gani hiyo? Mtu anahuzunika, analia, anayosema ni mazito, lakini hatusikii. Na wengine tunahisi labda kule kaburini kuna supu ya ng'ombe na mbuzi na nini na chapati za maji. Kule hakuna, ni vipondo kwa kwenda mbele. Sasa ukimwambia mtu aliyosiba chapati za maji, kuku za kukanga, anakuambia hapana, Sheikh asema tu kupeni nampulizia, anakaa uparaka wake, mwingine akajaliwa kwa tumbo, basi ndio hivyo. Lakini tuelezana, kila mtu alijua hili. Baada ya furaha inakuja huzuni. Na nasema haya kwa uchungu kwa sababu umefika mahali, ndio maana nikasema kuna mabinti wengi wa Kiislamu walioko hapa, wengine wako mitaani, mbona kwenye mahafali hakuja? Lakini kutokuja kwao, niombe maamiri mliobaki inshallah mzidi kutuita tuje kuzungumza na hawa, kwa sababu sisi hatutaki malipo bwana. Ingekuwa ni sehemu zingine upande mwingine huko wangekuwa wanalipa wachungaji wao. Sisi kwenye dini nasema kuwa tunajitolea, tuiteni tuje kuzungumza na hawa kwa ajili ya nini? Nachokuombeni inshallah malize masomo kwa salama, na niomba Mwenyezi Mungu inshallah kwa baraka kikao hiki, kwa baraka kikao hiki, kila atakayefanya mtihani katika nyie aweze kufaulu, useme inshallah. Na walimu wenu wanaokusimamieni, walimu wenu wanaokusimamieni, Mwenyezi Mungu awape afya njema inshallah, akiwemo mama mlezi. Mama huyu anafahamu mengi kwenu kwa sababu anakuvumilieni sana. Kuna shule moja nilikwenda kutoa dawa, mpaka mlezi akasema ustadhi, nimefika mahali mpaka kwenye vyakula vyao natia mafuta ya taa. Ya yule mama ananiambia, jamani, mafuta ya taa mnaelewa kazi yake? Mnaelewa eh? Yaani mama anazungumza, alikuwa mlezi anajaribu kuzungumza namna nyie mlivyokuwa mnasumbua. Kwa hiyo mama, inshallah endelea kuwa na subira. Ulezi ni subira sana. Na pia muishi katika kuwatii viongozi wenu wa dini. Tuseme inshallah, muwatii viongozi wenu wa dini. Kiongozi yote utakayemwona ni kiongozi, ni shekhe, ni ustadhi, muheshimu sana. Na kuelezeni hivyo kwa sababu baadhi ya itifaki nilivyoambiwa tu asubuhi asubuhi, nilikumbuka wema niliofanyiwa na hao wenye chuo, ndio kisosababisha nije, na nikajua ni kazi ya dini. Lakini nilikuwa na mimi niandaliwe mapema wallahi. Lakini kwa sababu mimi ni dai, nilijua nitazungumza na nyinyi nini kwa ajili ya Allah. Na nyinyi mtuombee dua sisi. Tunasikilizana jamani? Mtuombee nini? Hata kama hunijui wewe sema ya Ilahi jalia tu viongozi watu wa dini walipo wape kheri. Maana sisi ni watu wa kupigwa vita. Tena wanaotupiga vita sio mtu mwingine, ni Muislamu wenzetu. Kweli si kweli hilo? Na kuelezeni kweli, hapa kuna taarifa nimepewa. Aha. Haya, tangazo nimeelewa vizuri. Hili tangazo linaonyesha kwamba sasa hatua inayobaki ni kurudishwa maiki na kuna mfumo mwingine unakwenda. Hii harambee itarudi katika hatua nyingine, kwa sababu nimeambiwa kuna harambee mlioipanga, na bahati nzuri wameona wote wazumishe katika hali moja. Lakini haya anayozungumza ni sehemu ya huzuni. Bahati nzuri chuoni hapa nimekuja mara mbili mara tatu katika kutoa dawa, na kipindi hicho nikipewa introduction za mazingira hapa kwamba hawa vijana wanahitajika wapewe msasa wa dini, wamfahamu Mwenyezi Mungu pasina kuwekeana ubaguzi, wote wao kitu kiki kimoja. Hii nadhani itasaidia vijana kuwa na adabu na heshima. Lakini tukikosa kufanya hayo tumefeli sisi. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Siku ya kuondoka kwetu duniani tutaje shahada wote inshallah, kwa sababu shahada ni jambo zito sana. Kama ulikuwa humtii Allah huwezi kutaja shahada, na ndio maana mpaka leo huwezi kusikia fulani kafa katoa shahada. Sasa hivi wewe fuatilia tu, ukisikia fulani hayupo duniani hakuna anayetoa shahada. Kwa sababu gani? Mtume anasema kinachozuia sana mtu kutoa shahada, mdomo wako unatoa mambo mazito sana, matusi mengi sana. Hasa yale matusi kupitisha kalima la ilaha illa Allah, uondoke umesema hivi inakuwa shida. Wengi tuna midomo ya fitina, ya mitihani, ya balaa, hutaki mwenzako, unataka cha kwako wewe ndio ufanikiwe mwenzako. Hivi kuna mwingine hivi nilivyosimama hapa natamani nisingesimama yeye, ningesimama yeye. Basi mtihani, hujui kila kitu kinatoka katika kadara za nani? Za Mwenyezi Mungu. Hata hawa walioambiwa wao walimu hapa, wengine madaktari wanafanya kazi hapa, aliyowateua ni nani? Ni Allah. Na katika mitihani asitokee mtu akumhusudu mwenzako. Husuda ni mbaya, husuda inakula mema ya mtu kama vile kuni zinavyoliwa na nini?
Na moto. Tulijua hilo. Wa ila huna yakfi. Alafu aminkum, na kuombeni msamaha. Kuna mwingine katika niliyozungumza yamemkera sana, kwa hiyo naomba aliyokereheka na haya anisame, kwa sababu kuna shekha alitoa mawaidha. Baada ya kutoa mawaidha akasema wanaotaka kwenda peponi wanyoshe vidole. Watu wote wakanyosha, kwamba hakuna asiyotaka. Shusheni wasiotaka kwenda motoni, wote wakanyosha. Akabaki mtu huyu, peponi hataki, motoni hataki, yeye kauchuna tu. Sheikh kashangaa, jameni, huyu bwana pepo hataki, hata motoni hataki kwenda, niulizieni anataka kwenda wapi huyu? Mataka maajabu huyu akuyafanya. Alivyoulizwa yeye akasema mimi nataka kwenda nyumbani. Unaona? Yaani maana yake kilichozungumza chote hakuelewa, anajitakia kwenda nyumbani tu. Sasa na hapa asipatikane mtu wa kuwaza kwenda nyumbani tu, awepo mtu wa kuwaza haya tuliyozungumza.